Naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea hii swala ya ODM, nasikia wanafurugana. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, mwache kulaumu Mbadi. Mtu mwenye anafaa laumiwa hapo ni Raila Amolo Odinga baba. Raila Amolo Odinga ndiye anatuletianga watu wenye hawezi fanyia watu kazi. Sasa mimi nasikia mtu anasifu hapa James Orengo. James Orengo ameanza kukua kwa government 90 sijui 90 what. James Orengo hata barabara inaenda kwake hakuna. James Orengo hakuna kitu amefanyia watu wa Siaya. Watu wa Siaya wakati tulikuwa tunapigia nani? Huyu governor wa nini wa Homa Bay kura. Watu wa Siaya walikuwa wanatuambia tu sisi tumechagua mama. Na sisi mama mwenye tumechagua amefanya kazi. Nani James Orengo kazi yake ni kizungu mingi na hakuna kitu anafanyia wananchi. Sasa mimi nataka nikwambie Raila Amolo Odinga, unatuambia kila siku ukisimama hapa sisi tupige kaunda suit. Raundi tutapiga kaunda suit. Raundi tutapiga madoadoa. Kwa sababu sisi tuwezi kuwa unatuletea watu wenye hawezi fanyia watu kazi. Watu kama Mbadi. Mbadi nasikia watu wanasema Mbadi hajasoma. Mbadi amesoma lakini amesoma hadi kichwa ikaharibika. Sasa mimi nataka niambie Mbadi popote huko. Mbadi wacha kujipendekeza. Kwanza tengeleza kwenye kwanza wewe hata barabara inaenda kwenye hakuna. Barabara kutoka mahali inaitwa Sindo, kienda Nyandota hadi inaenda Gwasi huko Lambwe, hakuna barabara. William Samoei Ruto alienda akienda kupeleka huko ametenga anataka kutengeneza hiyo barabara. Nisioni kama itatengenezwa. Mbadi kwanza tengeneza kwenyu ndio kuja ung'ang'anie mambo ya ODM. Mtu kama babu amefaitia ODM amesaidia vijana, bado unang'ang'ana na yeye. Kwanza wewe tengeneza kwenye babu, ukikuja hapa leo Savana ametengeneza. Wewe Gwasi umetengeneza nini? Kitu nataka nikuulize. Mdomo mingi ndio mnaleta hapa. Na mimi nataka niambie wa viongozi wenye Raila analetanga. Wa viongozi wa Raila analetanga. Wa viongozi wafanyangi watu kazi. Na wa viongozi hata unaona watu wakina nani walienda UDA. Wakina nani huyu jamaa Lang'ata. Na Jalas alikuwa anajua Raila Amolo Odinga ataingia UDA. Ndio kwa sababu Jalas alienda UDA mapema akasema anangojea baba tu huko. Sasa Raila Amolo Odinga ushaenda UDA, wewe ukae huko mtengeneze serikali, mtengeneze hiyo government yenu. Mkishatengeneza 2027, nyinyi muende nyumbani nyinyi wote, tutaenda Sugoi, wewe uende Bondo. Wewe upumzike mapema.
Mapema ndo best.
Kwa sababu sisi tuwezi kila siku
Mapema ndio best. Mzege mkizega.
tunapatia mtu kura na hizi linda kura yake. Tumechoka. Sasa raundi pia tunataka tu Wajaluo watu wa Siaya pia mtuachie.
Uzege ukizega.
Sisi watu wa South Nyanza pia raundi tunasimamisha mtu wetu. Watu wa Siaya tumechoka kuwasaidia kila siku tukuwapatia kura kila siku, kwa sababu nyinyi kila siku ni kulia, mikulia na kuna kitu mtatupatia.
Mzege mkizega.
Saa hii baba ameenda na tumbo yake. Hakuna siku mtapata baba atawapatia kitu hapa.
Kila mtu kiroma ni yake.
Mwendeni kazi. Kama mnangojea ataleta hapa kitu hapa bunge ng'oo.
Kiroma ni yake.
Kama mnangojea ataleta hapa, ndugu yangu ule jamaa ameenda kukula peke yake na watoto wake na wajukuu wake.
Kila mtu kiroma anakula kivyake.
Sasa mimi nataka niambie vijana, endeni kazi. Kama mnangojea Raila Amolo Odinga atapatia kitu hapa. Sali acha Stephen Kalonzo Musyoka. Na Stephen Kalonzo amesimama naye mara ngapi? Mnalaumu Stephen Kalonzo Musyoka. Na Stephen Kalonzo Musyoka huyu, wakati Raila alikuwa anaapisha 2017, Raila alienda akasalamiana na Uhuru Kenyatta, akawacha kwa mataa. Niulize Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga nani msaliti? Si Raila Amolo Odinga? Sasa nataka Sali hapa ndio hakuwa anataka aende waapishe nao, alitoroka aende apishe peke yake. Sasa mimi nataka niambie Wajaluo, unaona huyu Miguna mnadharau, tulia niongee. Wacha tulia niongee. Unaona huyu Miguna Miguna mnadharau. Miguna Miguna ni mtu mwerevu amesoma. Tafadhali hata tupatie Miguna Miguna kwa sababu Miguna Miguna ni mtu amesoma, ako na akili.
Asante sana.
Miguna Miguna tafuta babu huyu mshikane. Tulia bwana nimalize.
Acha amalizie, acha amalizie.
Nimalize.
Acha amalizie bwana.
Tulia.
Nani acha amalizie?
Nimalize bwana. Tulia nimalize. Sasa mimi nataka niambie baba atakangi watu werevu.
Asante sana.
Ndio kwa sababu unapata wataki Miguna Miguna, ni Miguna Miguna ni mtu amesoma. Sasa mimi nataka niambie Miguna Miguna ni kiongozi mzuri sana, lakini hajaipata mtu ambaye anampatia support. Unaona venye Miguna Miguna alipatia baba Biblia akakula. Baada Raila asaidie Miguna Miguna, yeye akawacha jamaa akatupa kwa butu kama mtu hajasoma. Ingekuwa mtu Raila ni mtu mzuri, angetangulia asaidie Miguna Miguna kwa sababu ni mjaluo mwenzake. Lakini Miguna Miguna anafinywa makende, lakini amenyamaza. Yeye kwa sababu amepatiwa pesa. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie tumekupatia heshima. Wajaluo wakifinywa, inafaa wasaidie Miguna Miguna ni kiongozi mwingine mzuri sana. Lakini tamaa yake ninafanya Miguna anafinya hawezi kaa hii Kenya. Inafaa ukienda huko round, ukienda na Ruto muongee. Miguna Miguna kupatiwa nafasi ya kurudi Kenya hapa asimame kama kiongozi wa Miguna Miguna wa Kenya.